Hi, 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 Jesus. Hi, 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 Jesus. Hi, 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 Jesus. Hi, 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 Jesus. Hi. Greater, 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 greater. Sasa ndio.
Hii ni ya pili ya Mungu Mwana. Ninamshukuru Mungu anayezidi kutenda katika viwanja hivi. Lakini ninashukuru kwa ajili ya mkazi wewe wa maeneo haya ya karibu kwa kuzidi kuitika. Haleluya. Nichukue nafasi hii, nitamshukuru Mungu kwa ajili ya mpaka mafuta wake anaenda kutuhudumia. Wewe uliyeke mbali unaweza ukasogea karibu. Mungu anayetenda mema hata jioni ya leo anataka atende tena. Katika jina la Yesu, nikinyamazisha sauti zote zisizotoka kwako zikanyamaze kimya katika jina la Yesu. Ee Yesu, kila mpango na kila wazo lisilo asili yako lisiweze kusimama katika jina la Yesu, bali yaliyo mapenzi yako yatimizwe unapomtumia mtumishi wako kama chombo chako. Pigie Bwana Yesu makofi wakati anasogea mbele.
Naomba nitangaze kitu kimoja. Jamani, ni wakati wa neno. Wewe ulioko nyumbani najua unanisikia. Nataka kukwambia huu mkutano hauna watu tu. Tuna watu wengi wamekaa huko, hata usijali. Kuna watu wengi. Sasa wewe uliye mbali majumbani kwako huko, una muda wenyewe sasa ambao tunaenda kusikia neno. Tulia hivyo hivyo. Hebu kabla tucheze kidogo, tucheze kidogo, kidogo tu, kidogo.
Mambo yote yanawezekana. Sijaona, sijaona, sijaona. Twende. Alipo Yesu, mambo yote yanawezekana. Alipo Yahweh, mambo yote yanawezekana. Alipo Mfalme, mambo yote yanawezekana. Alipo Zambe, mambo yote yanawezekana.
Amezidi kuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Anazidi kutupigania na kutulinda kwa sababu tunafanya kazi yake iliyo njema. Haleluya. Tunamshukuru mchungaji wa mahali hapa pamoja na mchungaji na uongozi wote wa kanisa ambao wametukubali kuwepo katika maeneo haya. Tunasema Mungu awabariki. Shukrani za dhati kwa uongozi wa kanisa, tunasema pia Mungu awabariki. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 66 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana asema hivi, mbinguni mahali pa kwe. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Haleluya. Somo nasema maskani ya Mungu. Tunaposema kwa swala la maskani, maana yake ni makao au mahali ambapo Mungu anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi, mbinguni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Je, mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Akasema, lakini mtu yule ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo langu. Sikia nikwambie, Mungu Moja hawezi akakaa sehemu yote, lakini anaangalia ni mtu yupi ambaye ametetemeka, anayesikia sauti ya Mungu, mtu ambaye amejitoa kumtafuta Mungu, huyo ndiye Mungu anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikia, wakati wa wana wa Israeli Mungu alimwambia Musa kwamba hivi watengeneze sanduku la agano. Si kwamba Mungu alikuwa anakaa kwenye sanduku la agano, hapana, ilikuwa inawakilisha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata siku moja Mungu hawezi akakaa kwenye sanduku lililotengenezwa na mikono ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Daudi neno moja kwamba nataka unijengee nyumba nipate kukaa humo, maana sijawahi kukaa kwenye nyumba iliyojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Alipokuja Sulemani akaijenga hekalu, na ile hekalu si kwamba Mungu alikaa mahali pale. Anasema mtanijengea nyumba ya namna gani, na mahali pangu pa kupumzika ni mahali pa namna gani? Anasema lakini mtu yule ndiye nitakayemwangalia, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo langu. Sikia nikwambie, Mungu anakaa pamoja na wanadamu. Mungu si kwamba anakaa mbinguni, hapana. Anasema mbinguni kiti changu cha enzi, dunia naweka miguu yangu. Ni mahali gani nitakaa? Anachunguza, anatafuta, ni nani nitakayemwendea, ni nani nitapata kukaa kwake. Akasema yupo mwanadamu ambaye nitakaa ndani yake. Haleluya. Sikia nikwambie, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, tunasikia alipokuwa anaumba mwanadamu, makusudi yake na malengo yake akae pamoja na mwanadamu. Ndio maana kusoma kwenye Mwanzo ile sura ya 2, Mungu alitengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya mwanadamu. Alitengeneza bustani akaita Edeni. Edeni inamaanisha uwepo wa Mungu. Maanake mwanadamu alikuwa anakaa na Mungu. Wakati unafika Mungu anashuka na cha mengi yake mbinguni, anakuja na kisha anakaa na Adamu, wanapiga story, anampa story za mbinguni, nasikia he, yani mwanangu mbinguni kuko hivi na hivi na hivi, anashuhudia mbinguni kukoje. Adamu anafurahia. Lakini dhambi ilipoingia, nisaidie kumwambia jirani yako, dhambi ilipoingia, uwepo wa Mungu kapotea, mwanadamu akawa ametengwa mbali na Mungu. Sasa Mungu anafikiria nifanye nini tena? Mbinguni si kwamba anapenda kukaa, hapana. Yaani Mungu anapenda kukaa pamoja na wanadamu. Ndio maana kusoma maandiko anasema hivi, tazama bikira atatoa mimba, naye atamzaa mtoto, nao watamwita Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Yaani maanake Mungu anataka kukaa na wanadamu. Anasema mbinguni kiti changu cha enzi, duniani mahali pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Ni nyumba ya namna gani ambayo nitajenga ili kwamba Mungu aishi? Mungu hawezi akakaa kwenye magorofa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakaa ndani ya moyo wa mtu, anakaa ndani ya moyo wa mtu. Lakini maandiko yanasema Mungu ni adui wa dhambi. Lakini kama Mungu ni adui wa dhambi, maana ni kwamba hawezi kukaa kwenye moyo ambao una dhambi. Mungu hawezi kukaa kwenye moyo wenye manunguniko, moyo wenye alama, moyo uliojaa zinaa, moyo ambao tamaa inakaa ndani yake, moyo ambao umejikunyata. Mungu hawezi kukaa. Ndio maana anasema namtazama mtu yule aliyepondeka, atetemekaye, asikia langu. Haleluya. Mungu anamtazama mtu mmoja. Maandiko anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hii, alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Cha kwanza alichokifanya, upendo uliibuka ndani ya Mungu. Upendo ulipoibuka akampenda akaupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu akaja akasema hivi, ili kila mtu amwamini. Hajasema ili ulimwengu wote unaomwamini, hapana, kila mtu. Maanake Mungu anamtafuta mtu mmoja mmoja. Mungu hawezi akatafuta jamii ya watu 10,000, hapana, anamtafuta mtu mmoja mmoja. Na wewe ulioko mahali hapa ndio Mungu anayekutafuta jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Mungu aliona nchi yake haina sababu, aliona utukufu aliokuwa nao hauna sababu, kwa sababu mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ili akae pamoja na yeye, wapige wote story, wapeane mawili matatu ya mbinguni. Leo amepotea katika dhambi, akasema hapana, nitashuka nimkomboe mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wangu na kwa utukufu wangu. Akasema nitashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Isaya 52 ule mstari wa 5 anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maandiko anasema hivi, basi sasa nafanya nini hapa? Asema Bwana, ikiwa watu wangu wameibiwa bure na wanao Wala unapiga nafanya nini hapa? Sikia, ukisikia mtu anasema anafanya nini hapa, ujue matarajio anayotegemea. Watu wangu wameibiwa, watu wangu ambao niliwategemea, watu wangu ambao niliwapenda wamepotea, niliwaumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu, leo hawapo tena. Akasema no, no, nitashuka tena nimkomboe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inayokutesa inaondoka. Akisimama katika maisha yako, magonjwa yaliyokung'ang'ania yanaachia. Akisimama katika maisha yako.
Tulipofahamu tukamkimbilia Yehova. Ndio maana ukituambia ngoja nyie vijana hamtamaliza salama, tunakwambia hapana, sisi tumemkimbilia Bwana, tusiaibike milele. Haleluya, haleluya. Uhakika ni kwamba baada ya miaka 100 wengine hawatakuwepo hapa. Kuna maisha baadaye. Umetengeneza maisha gani? Umefanya makazi na nani? Ili unapokuja kuketi pamoja na Bwana Yesu uwe na hakika unaokokea hapa duniani. Mtu mmoja anakwambia huwezi ukaokoka ukiwa duniani. Biblia imeweka wazi watakatifu walioko duniani, hao ndio niliopendezwa nao, hao ndio. Kumbe duniani wapo watakatifu. Ni wewe tu hujajua, ni wewe tu hujajua walioko duniani. Yaani imagine huyo ni Bwana Yesu akimwangalia mtakatifu mmoja wa Uyole, anaacha malaika Gabrieli, anawaacha kina Mikaeli, anaangalia kuna kijana wangu, kuna binti yangu, amesema mimi mwili wangu sio karanga. Yesu alishatupaga swaga mpaka zinaswaguka ili ueleweke, mpaka swaga ziwe zinatoka kwa Yehova. Niko kwa kuelewa. Haleluya. Haleluya. Yes. Yaani kijana au binti kama una Yesu kuna tabu yake, kuna shida yake. Yaani kijana una Yesu alikuwa anaonekana ananipenda. Ikawaje? Akasema tulivyoendelea nilikuwa naenda kwake, nalala kwake, unalala kwake, amekoa hajakoa. Unajua alikuwa ameniambia atanioa. Nikamwambia hapana. Si akapiga kwa kaka bwana. Akapiga kwa kaka, kaka akamkataa. Akasema mimi siwezi nikaoa mwanamke anayewadanganya wazazi wake, wanaenda kwa wanaume. Haleluya. Nikamwambia dada, uliingia cha kiume sio cha kike. Unachotakiwa ni kumpokea huyu mzee wa swaga. Ukiingia kwake hakuna kijana mwenye hila atakupa mimba kabla hajakuoa. Ukiingia kwake hakuna mwanamke atakuingiza kwenye mtego. Ukiingia kwake hautatamani wake wa wengine. Ukiingia kwake utalizika na mume wako. Ukiingia kwake amani itatawala. Tengeneza makazi, tengeneza makazi. Na tunavyosema yule dada alikuwa mwelewa, akamkubali mzee wa swaga. Sema mzee wa swaga. Akampiga swaga, kamwambia Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Sio jipelekeni kwa wanaume, sio jipelekeni mageto, ombeni nanyi mtapewa. Haleluya, haleluya. Akanywa yale maji ya Roho Mtakatifu. Ninavyoongea sasa hivi, yule dada alikuja akatulia, akaja mzee mwenye swaga kutoka kwa Bwana. Ninavyozungumza sasa hivi ni mama mchungaji wanaochunga kanisa kubwa. Haleluya, haleluya. Habari ya historia yako sio shida, habari ya umefanya mangapi sio shida, habari ya ulienda wapi sio shida, habari ya watu gani wanajua aibu yako sio shida. Yesu anachohitaji, alijua una aibu hiyo, ndio maana akatutuma sisi. Alijua umezini sana mkini, anajua umepotea sana, umefanya mambo mengi sana ya kustaajabisha, lakini akasema wanangu, nendeni Uyole mkayaseme mambo haya, ili yeyote atakayeamini huyu mzee wa swaga akafanya makazi naye akakaa naye, amani itakuwepo. Kijana mdogo, wewe nitishie na uchawi, nitishie na majini, nitishie kunisomea sala gani, huwezi ukaniambia chochote, maana mzee wa swaga nimeshazimia kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu simama pale ulipo, simama, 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 simama.
Yesu. Unaweza ukasema kutafuta mali, unamtoa mwanao, mtoto wako, ile ni roho na nafsi, anayo haki ya kuishi kama wewe, lakini kwa sababu ya kutafuta magari ambayo siku moja yanaweza likakudunua muda wowote, unaona umpoteze mtu. Lakini yupo mwanaume ambaye ukimpokea hauhitaji ndumba, unalihitaji jina hili, na unapolitaja jina hili mambo yote yanajiseti, mambo yote yanajiseti, wazazi wanajiseti, mume anajiseti, mke anajiseti, watoto wanajiseti katika jina la Yesu. Haleluya. Unaoona waliokuja kuhubiri Injili ni watoto wa watu. Halo, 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 hawajawa hivi bahati mbaya. Yaani kijana, hebu braza njoo hapa, braza njoo hapa. Braza kama huyu kwa dunia ya sasa hivi angekuwa angalau na mabinti kama watatu, ameshawapa mimba wawili, amewakimbia watatu, alafu yupo na mmoja, yupo na mdanganya my carpet.
Hallelujah. Yes.
Lakini huyu mzee bwana, nimejaa mzee wa swaga, swaga zilizoko hapa, anakuambia hapana, mtu hajaumbwa kwa sababu ya dhambi, mtu hajaumbwa kwa sababu ya zinaa, mtu hajaumbwa kwa sababu ya chochote, lakini yote ya yote unahitaji leo. Hebu mahali hapo ulipo, naomba wimbo wa kuabudu pale pale ulipo, hebu inamisha kichwa chako.
Ya maisha yao. Ninakutukuza Yesu Kristo kwa ajili ya maisha yao. Kwa jina la Yesu. Rabadash. Karabadash. Lebo shatata. Rabas. Ninakutukuza Yesu Kristo. Asante kwa kumwokoa mtoto yule. Asante kwa kumwokoa mtu yule. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.